Siri moja ya kiroho kwamba ukisema haleluya kama umekaa vizuri na Mungu, shetani anadondoka anapiga pua chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna muda utakuwa hauombi, unasema tu haleluya, anapiga pua chini, akiruka anasema ole wake na hawezi kumpata. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nzuri sana ambayo Mungu ametupa. Tunakwenda kulisikia neno zuri sana. Naomba kama rafiki yako hata kuwepo kwenye ibada ukamwambia alisikilize YouTube. Kuna masomo ni masomo na kuna masomo ni mafunuo. Somo likiwa mafunuo usikubali kulikosa. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mtu achague eneo lake kwenye hili kanisa atakaloliombea. Kuna mtu aseme tu anaombea shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mama Kipara apokea hilo. Wewe unaombea shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukija kwenye ibada hauombei vyote, unaombea shuhuda. Kuna watu wawili wanaombea mtumishi, wengine wanaombea madhabahu, wengine wanaombea vita. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mmoja anaomba kwa ajili ya watu wasikate tamaa, na ambaye anaomba watu wasikate tamaa haimaanishi yeye mwenyewe wakati. Kuna muda anakata, kuna muda inarudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anointing is not cheap. Upako sio wa bei rahisi. Yoyote aliyeitwa kuwafuta watu machozi na eko akifungaga milango analia. Lakini akija hapa kanisani anapoimba anatufuta machozi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akubariki sana na huduma yako. Amina. Eneo linahusikaje kukunajisi na kukutakasa? Somo kuu ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tupo katika somo la utakatifu na leo tuko kipengele kinaitwa eneo linahusikaje kukunajisi na kukutakasa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa solution ya kesi ya mtu unakuwa unajiamini sana. Yaani unaweza kazani nimefurahi kwa ajili ya vitu vingi, lakini katikati ya kuomba anaambiwa kuna 1, 2 na 3. Akigusa hapa anatoka. Ukitoka ndani unatoka kifua mbele kama umepigwa ngumi ya mgongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Your case is settled in Jesus name. Narudia nasema your case is settled in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. There are people who are equal to a nation. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hao ni sawa na himaya kubwa sana. Kwa hiyo adui akikushindwa wewe ambaye ni himaya kubwa, anaenda kwenye eneo. Kwa hiyo leo tutajifunza ni jinsi gani eneo linahusika na kukutakasa ama kukunajisi. Nilisafiria kanisa moja nikaenda mbali sana, na nilipofika, nilipokaa kwenye kiti nikasikia uwepo wa tofauti. Kuna nguvu zikawa zinaniingia kutokea chini kuja juu, na nikazinotice kwamba hizi ni nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lile eneo lina nini mpaka liwe na nguvu ambazo zikiniingia nisikie kwamba ni Mungu ameingia? Msomaji wangu Mike unayo? Amina. Unayo Mike? Naomba tuende Marko sura ya 5 bila kupoteza muda. Umeshaandika eneo linahusikaje kukunajisi na kukutakasa? Nenda Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5, twende taratibu.
Amina. Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nitasoma kwa jina la Yesu. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi
Bwana Yesu.
kwa pingu na minyororo.
Yes. Yes.
Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajaendelea, kuna aina ya eneo ambalo huyu kijana alikuwa amekaa ambalo lilikuwa aliruhusu hata msaada kumfuata. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya eneo alilokaa lilisababisha, ukisikia watu wanamfunga minyororo, walikuwa wanataka kumsaidia, sio kumfunga gerezani. Walikuwa wanakuja kama msaada, lakini pingu zingine hazikukatwa na ye mwenyewe. Pingu zingine zilikatwa na waliomfunga kwenye lile eneo.
Ili asikae katika msaada wa watu, kwa kuwa yuko kwenye eneo lile. Lile eneo likaamua aina ya nguvu za kukaa ndani yake. Yule mtu alitakiwa kuwa msaada, lakini mapepo yalivyoingia, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inamtaja pepo moja jamani, si ndio? Inasema pepo mchafu. Lakini Yesu alipokuja kumuuliza alisema legion. Legion ni kuanzia mapepo 2000, ni jeshi kubwa. Kwa hiyo mapepo yalikuwa yanaongezeka kutokana na eneo alilopo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika eneo unaloishi, unalofanya ibada na unalofanya kazi, ama unaponyonyewa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo ukija kanisani nguvu zinaongezeka, kuna kiti ukikalia nguvu zinapungua. Nguvu zinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Zinaondoka kwa namna gani? Zinaondoka kwa sababu eneo lile halisapoti nguvu ya Mungu kuendelea. Ndio maana wewe ni shahidi, kuna sehemu unaweza meditation mpaka ambavyo mziki fulani utapigwa ama mtu fulani atakuja. Akija mkika wote kwenye lile eneo, nguvu haziwezi kuendelea kuflow, lakini as long as hayupo kwenye hilo eneo, upako unaendelea kuflow kwako. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kutoka kwenye ibada ukiwa una nguvu za Mungu vizuri, alafu kuna simu ikapigwa ikabadilisha condition, ama maongezi mkaongea yakaondoa aina fulani ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu kijana alikuwa na thamani kubwa mpaka Yesu alisafiri kutoka eneo mpaka eneo kwa ajili ya mtu mmoja. Ndani roho yake ya ufunuo ilimwambia kuna kijana na kama kaburini ambaye anatakiwa kwenda kutumika kwenye miji 10. Eneo lako la ofisi linaweza kuwa chanzo cha nguvu zako za kiroho kuondoka. Eneo lako la kazi linaweza kuwa chanzo cha nguvu zako kupungua. Ukishatambua hilo, anza kuombea misingi ya hilo eneo. Anza kuombea misingi ya familia yako. Anza kuombea misingi ya ndoa yako. Maana ndoa inaweza kuwa eneo la kiroho ambalo linanyonya nguvu zako. Kuna watu walishatuonyesha kwamba watakuja kuwa watumishi wakubwa mpaka walipoingia kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Walipoingia nguvu zikakata, wakashindwa kuomba kama zamani. Ghafla ukashangaa vitu vimeharibika, kumbe adui amewashindwa wao, anaanza kupiga eneo. Ukirudi leo nyumbani, nenda kashughulike na misingi ya nyumba yako. Nenda kashughulike na misingi ya eneo. Anza kuliombea eneo, lina umuhimu, na ndio maana Mungu anaweka nguvu pia kwenye eneo. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 2.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 2.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, akaijaza nyumba yote waliokuwa wame.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna video nimeiona inatembea sasa hizi, ipo sana kwenye status za watu. Ile eneo ambalo mitume walijazwa nguvu, kanisa la Roma limejenga pale gorofa pia vile vile limejenga gorofa imara sana. Imetokea tena recently lile eneo limejazwa tena nguvu. Alafu lile eneo lilipojazwa nguvu, watu wakaanza kupraise na kuworship na kuomba kwa lugha zao. Kile kitu kimerudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu kimejirudia. Biblia inasema hapo kukaja uvumi mbinguni, alafu ukajaza kwanza nyumba. Kuna watu wanatoka ibadani lakini wakifika nyumbani zinaanza confusion kwa sababu eneo lile la nyumbani halina nguvu. Swala la eneo linaloongelewa kiroho sio nyumba ya kupanga wala ya baba wala ya kumiliki mwenyewe. Eneo unalokaa maadamu unalikalia ni lako kiroho. Unapolikalia lile eneo unaweza ukazihamishia nguvu za Mungu pale. Nilikuwa nasoma Biblia nikawa na tafakari, mbona kuna occasion zaidi ya 3 kwenye Biblia Mungu ametokea chini ya mwaloni? Nikaufuatilia mwaloni ni mti gani, nikaja kugundua ni mti mkubwa na mzuri, upo kama mwarobaini, lakini matawi yake ni mazuri, yana sura ng'avu. Bwana Yesu asifiwe. Yana muonekano mng'avu sana na yana kivuli. Kwa hiyo Gideon, Ibrahim wametokewa na malaika chini ya mwaloni. Kwa nini sasa hizi mibuyu yote tunasikia ina nguvu za giza chini? Kumbe kuna siri chini ya miti ambayo watakatifu kwa sababu ya uvivu wameshindwa kutafiti, na wachawi wametafiti, wamekutana na spiriti chini ya miti. Kumbe Mungu alishuka chini ya mwaloni na yeye alikuwa anafuata kivuli. Bwana Yesu asifiwe.
Kasome kitabu cha Waamuzi sura ya 6 yote, utakuja kugundua malaika alitokea chini ya mwaloni. Alafu alipokuja Gideon hakumuona. Gideon anakuja kumuona sura ya pili, ndo anashangaa kuna mtu, alafu anampa maagizo, anaambia katoe sadaka, alafu angamiza madhabahu ya baba yako, alafu nitakutumia wewe kuwatoa Waisraeli kwenye uteka wa Midiani. Anaambia lakini mimi kwetu ndio duni na ndio maskini, alafu mimi ni mtoto wa mwisho. Anamwambia sikiliza, ewe shujaa, eneo lilisababisha encounter. Bwana Yesu asifiwe. Nasema eneo lilisababisha makutano. Gideon ametokewa kwenye Waamuzi 6, lakini ukiangalia kabila la Midian limetokea Mwanzo 25 mstari wa kwanza, ambapo alizaliwa mtoto na Ketura kutoka kwa Ibrahim. Ibrahim ambaye alishawahi pia kutokewa na Mungu chini ya mwaloni kwenye eneo. Bwana Yesu asifiwe. Matendo 2:8. Mwanzo, samahani, fungua Mwanzo 2:8.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 8. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Neno Edeni maana yake uzuri wa asili. Amina. Neno Edeni maana yake uzuri wa asili, alafu kwenye mabano ni asili ya uungu. Amina. Na kwa maana nyingine unaweza ukaita uwepo wa Mungu. Ili Mungu aongee na Adam, ili Mungu aishi na Adam, alimwandalia mazingira. Kuna watu tunawaombea wabarikiwe, watakaswe. Tukishaomba akirudi nyumbani, nyumba yake sio Edeni. Eneo lake la kazi sio uzuri wa asili. Kwa hiyo uzuri ambao Mungu anauita Edeni, asipoukuta kwenye eneo lako, haongei na wewe kama alivyokuwa anaongea na Adam. Bwana Yesu asifiwe. Unapojazwa nguvu za Mungu, kumbuka kuomba mazingira ya uedeni katika maeneo yako ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unapopokea nguvu mpya, kumbuka Mungu kabla ya kumweka Adam duniani alimwandalia uwepo. Soma tena Mwanzo 2:8. Soma tena watakatifu wasikilize.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 8. Nitasoma kwa jina la Yesu. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni.
Alianza kupanda bustani. Bwana Yesu asifiwe. Utakumbuka kwenye hiyo sura ya pili ndio alimfomu mtu kimwili, kiroho alimtengeneza sura ya kwanza. Sura ya kwanza alitengeneza spirit ya mtu, akasema huyu ndio amefanana na mimi. Alafu sura ya pili ndio akamtengeneza nyama, huu mwili wa damu na nyama, akaufinyanga kwa udongo, lakini kabla hajauweka kuwa hai aliuandalia mazingira. Kuna mazingira Mungu amekuandalia, anza kuyaombea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati niko kwenye maombi huko ndani, nimeambiwa kuna mtu humu ndani, Bwana Yesu asifiwe, anatafutwa na watu ambao hawajui kama ni yeye ndio wanamtafuta. Nikamtext. Bwana Yesu asifiwe. Nikamtumia message kwamba unatafutwa, lakini wanaokutafuta hawajui kama wanakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kuombea mazingira. These are practical things, na ndio maana Mungu anashusha such message. These are practical things. Anza kuombea mazingira yako ya kazi kama upo kazini na kazi na kunyonya nguvu za Mungu. Kuna watu wameokoka mpaka wakifika kazini kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kazini na wewe inabidi uwe kauzu, unaanze kuongea kisela kama wasela wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna sehemu yako ya kazi ukifika, spirituality ina drain. Na kuna mtu akifika eneo la kazi linakuwa affected na nguvu za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Mwanzo hicho hicho sura ya kwanza. Eneo linaloombewa kimisingi, kama unaandika. Bwana Yesu asifiwe. Eneo linaloombewa misingi yake ndio eneo ambalo linakaliwa na nguvu za Mungu. Ukiandika hiyo kichwani utakuwa smart kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo eneo lolote ambalo tunataka Mungu alikalie, tunaanza kulitamkia damu ya Yesu ikomboe misingi ya hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisinzia kwenye ibada kama hii, pambana kweli kweli. Shetani hataki ujue kuombea eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good.
All the times. Sikuwa najua kama eneo la makaburi linatakiwa liombewe, unalotaka kuzika nduguzo. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla ya kuzika watakatifu, tunapatamkia kwa damu ya Yesu kwamba tunaliweka wakfu ili eneo hapa tutazika watakatifu wa Mungu. Tunaweka wakfu, makaburi mengine yapo, alafu tunapaweka wakfu hapa, tunachimba, tunamzika ndugu yetu. Akija mchawi, Bwana Yesu asifiwe. Tulisikia shuhuda muda mrefu sana miaka ya nyuma, makaburi ya Sinza, Sinza makaburini, alizikwa mtu pale, wachawi wakaambiwa waende wakachukue ubongo wake, wakaenda wakapigwa shoti wakaangamia. Wakaambiwa basi warudi wachukue mfupa, wakapigwa shoti wakaangamia. Waliobaki wakaambiwa wakalete nywele, wakapigwa tena shoti wakashindwa, wakaangamia. Waliosalia wakaambiwa wakalete kipande cha nguo zake. Bwana Yesu asifiwe. Umeona jinsi Mungu anavyofunua ulinzi anaomlinda yule mtu kupitia ufunuo wa hawa wachawi. Anayetoa ushuhuda amekuja kuokoka, anatoa ushuhuda, wakaambiwa wakalete kipande cha sanda. Bwana Yesu apewe sifa, ili wapande cheo kuzimu. Wakarudi wakataka kugusa nguo, wakapigwa tena wakashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakaambiwa wakalete ubao. Hii ni true story. Bwana Yesu asifiwe. Wakaambiwa wakalete kipande cha mbao cha jeneza ili wapande cheo. Walipofika kuvunja lile jeneza wakapigwa tena shoti. Wakaambiwa wakalete mchanga wa juu wa kaburi, wakapigwa shoti wakashindwa. Kaburi liko mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kuweka wakfu eneo la kuzikia, kulifunika na damu ya Yesu, ili kama anayezikwa pale ni nduguyo, kama basi shetani amemuua na amemkosa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni Mungu ameamua aondoke, nataka nikwambie maiti ya Musa iligombaniwa na shetani. Maiti ya Musa, wakati Musa anakufa, Biblia inasema Mungu akamuua Musa akamzika. Maana nyingine, ukienda katika mlima Horebu, kaburi la Musa alionekani, lakini aliyemwondoa ni Mungu. Wakati Musa anaondolewa na anazikwa, shahidi ni shetani Lucifer na malaika Mikael. Sijui kama naeleweka. Kama maiti ya Musa inaweza kugombewa, angalia maiti za ndugu zetu zinavyogombewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mnazika, mnasema mmezika, lakini kumbe shetani amechukua. Shetani amekula ile nyama. Tunasikia wachawi wanakula kila siku nyama, wanatoa wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni kwa sababu watu hawaja master the art of praying for the graveyards, sehemu ya kuzikia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mtakatifu? Unanielewa kwamba unaweza kuliombea eneo na kuliweka wakfu, shule ukaiweka wakfu, saluni ukaiweka wakfu, duka ukaliweka wakfu, ukafunika kwa damu ya Yesu. Mahali hapa pamewekwa wakfu kwa kazi ya Mungu, ndio maana nguvu za Mungu zinatembea. Wakati tunajenga misingi tulikuwa tunaombea misingi. Wakati tunaweka zege tulikuwa tunaombea hii zege. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tunaweka hii tiles tunaziombea kwa damu ya Yesu. Na ndio maana wakati tunajenga tulikuwa kwenye mfungo wa siku 40. Kumbuka hayo mambo, usije ukasahau. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuombea eneo lako la kazi likae na nguvu za Mungu. Kilichoanza kuandikwa kinaanza kwenye umuhimu. Biblia inasema nguvu zilishuka Pentekoste kwanza, nguvu ziliachiliwa kwanza. Adamu aliandaliwa mazingira kwanza, aliandaliwa bustani kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo yeye akaja. Mwanzo 1:31.
Mwanzo 1 mstari wa 31. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
Alipokiona ni chema sana, maana yake nguvu zake zilikifunika. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka dhambi ilipoingia na mwovu akachukua utawala. Lakini wakati anakiumba, Biblia hapo inahesabu siku ya sita kabla ya kuumbwa mtu. Biblia inasema akavitazama vyote alivyoviumba, akaviona ni vyema sana. Bwana Yesu asifiwe. Alivyoviona vyema, maana yake alivifunika na uwepo, alafu ndipo mwanadamu akaja. God is good all the times. Fungua pamoja na mimi Ufunuo. Kama unaandika, andika: Roho Mtakatifu na nguvu zake hukaa mahali ambapo kuna mtu anayemkaribisha. Roho Mtakatifu na nguvu zake zinakaa mahali ambapo pana mtu anayemkaribisha Roho na hizo nguvu. Haendi popote. Ikiwa kuna nyumba ina nguvu za Roho Mtakatifu, sio kwa sababu zipo tu, ni kwa sababu kuna kuhani amezikaribisha.
Kukiwa kuna ukoo ambao kuna nguvu za giza zinazoua watu wote waliofanikiwa, ni kwa sababu kuna kuhani amezikaribisha. Shetani hafanyi kazi popote tu, anafanya kazi ambapo pana kuhani mwaminifu. Na Mungu hafanyi kazi popote, anafanya kazi sehemu ambapo pia pana kuhani mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili nguvu za Mungu zije kwenye nyumba yako, zije kwenye himaya yako, zije kwenye kazi yako, lazima usimame kama kuhani mwaminifu, uziambie hizo nguvu ziende kwenye hilo eneo. Eneo ambalo bado hujalimiliki linaweza likafunikwa na nguvu za kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoendelea tutachambua mpaka milima, ni kwa nini nguvu za Mungu zilikuwa zinakaa na Yesu Sinai, Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kuna watu wanaitwa binti Sayuni hawajui kwa nini wameitwa binti Sayuni. Ukipendeza mbele, binti Sayuni umependeza. Sayuni maana yake mlima wa neema. Amina. Sayuni ndipo ilipotokea neema, maana Yesu alikuwa na kawaida ya kwenda huko kuomba miaka yote ya maisha yake, miaka 18 ya ukimya ya maisha yake alikuwa anatulia Sayuni anaomba. Bwana Yesu apewe sifa. Muda mwingi Biblia inasema watu walipomkusanyikia akawaacha akaenda Sayuni kuomba. Maana alikuja kama baba wa neema ambaye hajaja kuibatilisha sheria. Kumbuka sheria Musa alitoka nayo Sinai mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna misingi ya kiimani, sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe, naeleweka? Nasema misingi ya kiimani inatokea milimani, ndio maana huyu kijana alikuwa anakaa mlimani. Kuna imani za kishetani zilikuwa kwenye mlima aliyokuwa anakaa, ambazo zilikuwa zinamshika ni aidha mlimani ama makaburini watu wasipomfuata. Musa alipotelea mlimani siku 40, aliporudi amerudi na amri 10. Akakuta wana wa Israeli wanaabudu ndama, akakasirika akazivunja zile amri. Alafu kuna watu walikuwa wanaitwa kina Kora wakazama na zile amri, wakaingia ardhini. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu alikuwa anampinga. Akarudi tena Sinai, akarudi na zile amri 10, Mungu akaziandika tena. Maana yake nini? Sheria ilitoka Sinai, neema ilitoka Sayuni. Kwa hiyo katika milima kuna roho ya, kuna misingi ya imani. Ukifuatilia huyo kijana alikuwa anakaa, Biblia inasema mlimani, kuna mlima muovu kwenye ule mji aliokuwa anakaa. Yule kijana alikuwa anaishi kule na hapati msaada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika hizi funga, grabu maarifa yote unayoweza, yasiwe tu ya kipepo. Kusanya maarifa yote utakayoweza, omba. Siku hizi 21 zikiisha, uwe umekomboa misingi ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anajua haya, alikuwa na vingi sana vya kuombea, ndio maana alikuwa anatulia muda mwingi sana maombini, kwenye magoti. Biblia inasema watu walikuwa wakimkusanyikia, akimaliza kuwafundisha anaenda zake Sayuni. Sayuni sio mlima mrefu, ni mita 100, mlima mdogo tu. Anapanda zake kwa mguu, anakaa huko anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Sinai una futi 50,000. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. 50,000 feet, kitu kama hicho. Ni mrefu sana, na Musa bado alikuwa anakwenda huko kusikia sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13.
Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 13. Nitasoma kwa jina la Yesu. Na pajua ukaapo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Simama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema napajua ukaapo ni penye kiti cha enzi cha shetani. Muovu anaweza kutumia eneo kukuondolea uwepo wako. Bwana Yesu asifiwe. Naongea hivi kwa sababu mmeshawahi kutoka kwenye ibada zenye encounter, ibada za nguvu. Yamkini kuna ibada ulienda ya praise ukasifu kweli kweli. Ulipokuwa njiani kuna eneo unashawishiwa ingia hapo ule hata pizza dakika 2 ule baga. Ukitoka pale sio wewe tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi nyumbani unasema ndio hivi hivi, kila nikitoka sehemu zangu za maana wananikera. Haukuanza kukerwa tu popote. Bwana Yesu apewe sifa. Ulifika sehemu ukaacha uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anajua kabisa eneo lina umuhimu kwenye ulimwengu wa roho, na ndio maana Mungu anaachilia pia nguvu kwenye eneo, anaachilia calmness. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati kanisa bado tunalijenga, Kuna Wamarekani weusi walikuja humu, walikuja kumfuata mwenzao, kuja kuongea naye, na mimi nilikuwa naye hapa. Bwana Yesu asifiwe. Binti moja wa Kimarekani akachungulia kwenye hilo dirisha hapo, nilikuwa mimi nimesimama hapo, hajui mimi ndio mchungaji. Akachungulia huku na huku, akaniambia, so what is this building? Nikamwambia it's a church. Akaniambia, wow, it's a very big church. Sijajua kama Marekani makanisa sio makubwa. Akasema it's a very big church. Akasema kabla hujaniambia kama hii ni kanisa, I felt peace nilipoingia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui peace aliyoifeel, maana mimi muda wote peace naisikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye ambaye kuna muda ana lack of peace na kuna muda anakuwa na surplus of peace, alipoingia akajua kwamba humu peace imezidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo akachungulia hilo dirisha akasema, when I came here I felt calmness, I felt peace. Kaambia pole. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kuna muda unaikosaga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ukitamani kuja, endelea kuja mahali hapa. Kwa hiyo aliposema vile nikanoti kile kitu kwamba Mungu ameweka covenant of peace. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kuna watu wanavuta midomo njia nzima mpaka wakifika kanisani. Sasa chota kilicho hapa, kwa sababu umekijua, kihamishie kwenye kile chumba ambacho kila ukikaa ndio kuna messages zinaingia unakaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haujawahi kukaa kwenye kitanda, kila ukiweka hivi shingo ndio unaanza kuwaza break up, jinsi ulivyoachwa kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kufika kwenye eneo, ukifika unaanza kukumbuka watu wenye potential kwenye mtaa wako jinsi walivyokufa kizembe. Haijawahi kutokea. Ukifika tu kwenye eneo unasema, si Stani. Stani angekuwepo leo ingekuwa. Kwa nini kila ukifika hapo unawaza mauti? Unawaza waliokufa? Kwa nini kila ukilala kwenye kitanda yaje mawazo ya mapenzi? Bwana Yesu apewe sifa. Adui anaweza kutumia eneo ili. Andiko halijamalizwa, natamani ulisikilize lote. Huyu ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anatafuta sehemu ya kujenga kanisa, akapata sehemu inaitwa Pergamo. Pergamo. Kwa hiyo alipojenga kanisa, kwa kuwa kulikuwa hakuna haya majina yetu ya leo yara, Bwana Yesu apewe sifa, likaitwa kanisa la Pergamo. Lilipoitwa kanisa la Pergamo lilikuwa hapa, lakini pale kwenye ile structure kuna kiti cha enzi na watu wanafanya dhambi maeneo yale, halafu hapa pana ibada. Kwa hiyo ikasababisha watu wanashika jina la Mungu kwenye midomo, lakini wakitoka ibadani tabia zao hazieleweki. Kumbe pale wakaapo pana kiti cha enzi cha shetani, alafu kuna historia hawaijui. Kumbe kuna mtu anaitwa Antipa, maeneo hayo aliwahi kuuawa. Kwa hiyo mtumishi huyu analetewa ufunuo. Yohana, usifikiri aliona kifo cha Antipa, it was a revelation. Huyu anayeongea naye hapa ni Roho Mtakatifu, anamwambia napajua unapokaa pana kiti cha enzi cha shetani na unashika sana jina la Yesu. Ndio maana kanisani kupiga magoti na kutoa machozi ni rahisi, lakini tukikuona unayetoa machozi na yule barabarani anayeongea vile, tunasema Mungu ndio huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaona hivyo, ombea misingi. Naomba ulirudia andiko ulisome lote.
Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 13.
Amen.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu haikani imani. Biblia inasema analishika sana neno la Mungu, alafu anashika jina na haikani imani, lakini kila akijaribu kufanya vyema anashindwa kwa sababu ya eneo. Eneo lina. Bwana Yesu asifiwe. This December we will be rich. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wachache tutakuwa tunaenda zetu Israel. Nadhani ni hao waliokuja ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tukishatoka Israel tutaingia Uturuki, tutakiona kiti kipo mpaka leo. Hichi kiti kinachoongelewa kipo mpaka leo. Na mbele ndio sehemu aliyofia Antipa. Na Antipa alikuwa shahidi mwaminifu na mbinguni alikwenda. Lakini alikuwa hajamaliza assignment kwa sababu ya vita ya eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mpaka hapa ninapofundisha wanaanza kujiuliza, hivi ile nyumba ina shida gani? Hivi ile eneo lina nini? Mbona nikikaa pale nikitulia tu kuna kaupepo kakipiga, ninaanza kupata message za niliuza pole. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vinaanza kutokea havieleweki. Toka nimeingia kwenye hii nyumba ya kupanga, mbona kila nikitoka kanisani na upako nikifika pale nimedrain. Kumbe kuna nguvu katika eneo na kuna nguvu katika kuhani. Sasa wakishirikiana kunakuwa na nguvu katika eneo na kuhani. Sasa na aliyekuja kwenye ibada ni kuhani na kuna eneo.
Anatakiwa ahamishe nguvu za kieneo kwenye eneo la kikuhani. Bwana Yesu asifiwe. Ili eneo pasipo kuliombea unaweza kuhubiri neno zuri sana, lakini hamna mtu anapokea na watu wote wanalala. Na akilala mmoja unaweza kuamsha, wakilala kanisa zima inabidi na wewe mchungaji sasa uendelee tu. Kwa hiyo anaachilia neno. Unaachilia neno lakini halina ladha. Watu wana ladha kwenye simu. Bwana Yesu asifiwe. Niliona picha ya kanisani watu wameshika simu benchi zima. Shida haipo kwenye wale watu, shida ipo kwenye ndimi yako haina ladha. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yako, Paulo anasema maneno yenu yakole munyu, ni chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Uwe unaachilia vitu mpaka watu wanasema kabisa this is not humanity, this is more than humanity. Huyu hajatunga haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikiliza hulali. God is good. Lakini picha ile inaonyesha tena vijana wa kiume wameenda kanisani, wote wamekaa hivi, na mchungaji akisema kitu anasema hey, amen. Lakini wote wameshika macho matatu hapa chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya eneo. Kwa sababu ya eneo. Biashara yako anza kuiombea hilo eneo. Ziambie nguvu za Mungu zilizoshuka kwenye kile chumba cha juu ziende ndani ya biashara yako. Kuna watu wengine watakuja wanunue kitu tu kwa sababu wakiwa kwenye ile eneo wana feel peace. Watu wa Mungu, watu wa shetani wanajua kuremba maeneo. Amina. Mmeingia kwenye kumbi mmeziona, mmeenda kwenye frame mmeziona. Wewe utaremba alafu utairemba na kiroho. Watu wakifika wanasema taza ili eneo. Yaani nikifikaga tu I feel peace, unajua eh? I feel peace. Na chochote utakacho convince watu wanakikubali kwa sababu kuna spirit inakuback up. Lakini kuna eneo ukifika kichwa kinavuta hapa. Unasema udada kaokoka ndio duka lake liko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Duka lake ukifika pale kuna vitu vinavutaga humu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mgahawa wa mtu aliyeokoka nilienda kunywa juisi pale. Pana juisi nzuri sana. Lakini nusu ama robo tatu ya juisi nakunywa mimi, robo anakunywa nyuki. Mgahawa una nyuki kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Mgahawa una nyuki kupita kiasi. Anything too much is harmful and some harmfuls are demonic. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nyuki wa kiasi kile hawako mgahawa mwingine? Nikamwambia mtu anayehudumu pale, nikamwambia mwambie mtumishi mgahawa wake ni mzuri, lakini aingie katika kuomba. Sio kila nyuki ni nyuki, watu wa Mungu. Wale nyuki wako active na hawaumizi mtu, lakini wana distract tu, wanazunguka. Na mimi nikishaona nyuki nakuwa navuta picha ya matokeo ya nyuki, hata kama asiponing'ata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muda wote nakuwa nakwepa, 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 najua na rangi yangu nikiguswa kitakachotokea. And I have to go to the altar to preach. Baadaye niende nitaulizwa nimetoka wapi mtumishi na hivi tu usoni. Nikamwambia mtumishi omba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita katika eneo na kuna ushindi katika eneo. Ukifika nyumbani, kwa kuwa kimeachiliwa madhabahuni na sijakitunga, nilikuwa na somo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kapige magoti hata dakika 5, Mungu haliachi hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu cha tofauti kwenye maji. Nenda kaingie baharini, kakae hata maji ya hapa. Kuna kitu cha tofauti utakisikia, kwa sababu Roho Mtakatifu aliatamia maji. Kabla hajayatenga maji na nchi kavu, akukaa nchi kavu, alikaa juu ya maji. There is power until today. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu mpaka leo kwenye mawingu. Kwa waliopanda ndege, ukiangalia yana kitu cha ajabu mpaka leo, kwa sababu yalishawahi kuwa maji yaliyatamiwaga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ukikiangalia, kuna utofauti unaona, unasema kwamba ila Mungu ni mkuu sana. Kuna kitu yani siwezi kueleza, lakini kuna kitu tofauti kwenye hizi mbingu. Sasa hii ni kwa sisi ambao tumepanda ndege. Bwana Yesu asifiwe. Ambao bado hujapanda, ukifika utakumbuka somo. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kuna siku moja moja unasema liwalo na liwe, panda nenda hata Morogoro. Bwana Yesu asifiwe sana. God is good. Wakolosai 3. Kama unaandika, andika misingi ya eneo inaweza kusababisha utakaso kama ikiombewa na damu ya Yesu. Na misingi ya eneo inaweza kusababisha unajisi ikifanyiwa ibada ya sanamu. Umeshaandika, subiri anayesoma wache wamalize kuandika. Misingi ya eneo inaweza kusababisha utakaso kama inaombewa na damu ya Yesu. Na misingi ya eneo inaweza kusababisha unajisi Kama ikifanyiwa ibada ya sanamu. Sasa anachokisoma mtumishi ndio ibada ya sanamu inayoweza kunajisi eneo. Kuna mtu anapata swali kichwani, okay, sasa eneo linanajisikaje? Maana mimi nimeokoka, nimeshalitakasa, eneo langu linanajisikaje? Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 3:5.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5, nitasoma kwa jina la Yesu. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna ibada za sanamu mbili hapo zimetajwa ambazo ni kubwa. Ya kwanza ni uasherati, alafu ya pili ni mawazo mabaya. Unaweza usiwe mzinzi, lakini mawazo mabaya hayakuachi. Yana najis eneo linaitwa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ibada ya sanamu ndiyo hii ambayo ni uasherati, uchafu, mawazo mabaya. Mawazo mabaya yamekunajesia sehemu yako ya maombi. Kuna sehemu ukifikaga pale ndio sehemu yako ya maombi, lakini ukishafika pale kuna watu unadeti nao kwenye ufahamu huko. Bwana Yesu apewe sifa. Mna mahusiano huku, lakini kimwili hawakutambui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mawazo mabaya yanatengeneza atmosphere ambayo inanajisi eneo. Ukifika kwenye maombi kuomba, unaomba, matokeo hayana nguvu kama ulivyoanza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaomba mpaka ukifika eneo wanaloomba unasikia utofauti, unasikia hofu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kujichallenge kwa walionizidi. Kuna mtu namjua alikuwa anaomba mpaka eneo analoombea hawezi kulikaribia. Ukifika kwenye lile eneo unaanza kujikagua wapi hapako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na unajinyosha, unaweka vitu sawa, unakaa sawa, ndio unamsemesha, unaambia fulani hivi na hivi, kwa sababu ya nguvu za Mungu zinazotembea kwenye lile eneo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona hivyo amekonka kitu kinaitwa ibada ya sanamu ambayo ina najis eneo. Eneo linatakaswa na damu ya Yesu na eneo linanajisiwa na ibada ya sanamu. Umelijua hilo kupitia Wakolosai 3:5. Anza kuomba Mungu. Kipindi chako cha maombi unakiombea kabla hujaanza kuomba. Kabla sijaomba, kama naomba masaa matatu nayafunikaga kwa damu ya Yesu. Nafunika mawazo nitakayowaza wakati naomba kwa damu ya Yesu. Watakatifu, ni nani ambaye akiwa anaomba anawaza mambo ya mbinguni tu? Bwana Yesu asifiwe. Mpo? Wakati unaomba madeni yanakuja kichwani. Wakati unaomba, lakini unajifariji kwa hilo andiko kwamba unenapo kwa lugha akili haizai matunda. Ni kweli haizai matunda, lakini ikizidisha matunda yake kichwani, mawazo yake inaweza ikakudirectia mpaka matunda, ukaanza kubadilisha aina ya maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukifika kwenye maombi, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mwaka nilisumbuliwa na research chuoni kweli kweli. Nilikuwa kila nikitaka kuanza kuomba naona cover la blue kichwani. Lile cover linakuja, research inazunguka, alafu lecture wangu ni Afkast wa Kirusi, Mrusi na Mkuria. Namuona yule Afkast amepita hapa, maombi yanabadilika. Kila nikipiga goti anapita hapa mama yule. Bwana Yesu apewe sifa. Nikipita barabarani nikiona RAV4 ya rangi kama ile ikifanya nasisimuka. Najua ameenda, anaanza kumfukuza. Nikifika muda wa kuomba, I cannot pray. I think of her all the time. I think of my research. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi ya hivyo yanaanza kukosa nguvu kwa sababu kuna idol imeingia kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kinyago kimeanza kuabudiwa huko ndani. Kila siku nawaza research. Ukikuta mpaka inabidi ukariri namba za gari ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo mlivyo mnaodaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo mlivyo mkipiga goti kwenye maombi inarudi sasa, hii milioni 1 itakuwaje? Hii milioni 1 itakuwaje? Unaomba, unanena kwa lugha. Hebu acha ujinga. Ukishahubiriwa hivyo ndani yako unaanza kupunguza nguvu ya maombi yako, na lile eneo linategemea damu ili lianze kubadilika. Linategemea damu itakayoachiliwa pale kutokana na kiwango cha imani. Kama imani ni ya futi 4, hiyo damu haiwezi kuwa futi 3, itapanda kwenye kiwango chako. Bwana Yesu apewe sifa. Unashangaa lile eneo limefunikwa na nguvu, unaomba. Ndio maana kuna watu wanaomba wanapotelea in prayer, kwa sababu wamemaster the art of praying. Wamemaster ile art ya kuomba kwa neema ya Roho Mtakatifu. Eneo limekuwa affected na nguvu za Mungu. Wakiomba vitu vinatokea, vitu vinabadilika. Na wakiwa katika kuomba wanaweza kuja wakakuhakikishia mwakani majira kama haya itakuwa 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Master the art of prayer. Bwana Yesu apewe sifa.
Kama ukiomba sasa hizi changamoto zimekuwa nyingi, ni bora muda upungue, lakini uwe effective. God is good all the times. Nimekukera, mbona umepunguza kuitika amina? Hebu nitikie amina kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe, itika amina. God is good. Hesabu sura ya 25. Hesabu sura ya 25. Naomba kila mtu afike hapo, naenda taratibu ili kila mtu afike. Hesabu sura ya 25, nenda mstari wa kwanza, alafu soma kwa utulivu. Amina. Mtu anayesikiliza haya mafundisho, kuna sehemu ukienda kufundisha watakushangaa sana, watasema huyu mtu ana mafunuo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusanya haya mafundisho, kuna watu wataanza kupata madhabahu nzuri za Mungu. Uje uage, Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ukipata, ukienda kufundisha kibubububu, nguvu za Mungu hazipo na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Uje uage tukuombee kwamba nimepata mwaliko hehe hii kanisa fulani. Ni ukifika kule nguvu za Mungu zitatembea kwa sababu ya mafunuo. Bwana Yesu asifiwe. Mafunuo ni tofauti na theolojia. Naomba usome kutoka ndani kabisa kwa Roho Mtakatifu.
Hesabu sura ya 25 mstari wa kwanza. Nitasoma kwa jina la Yesu. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba kama una peni pigie mstari hapo Shitimu. Papigie mstari hapo Shitimu. Aende, rudia. Tayari umepapigia mstari, rudia, soma.
Hesabu sura 25 mstari wa kwanza.
Amen.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, andika eneo linaweza kukuchagulia mtu wa kuzini naye. Eneo linaweza kukuchagulia aina ya ndoto unazoota. Eneo linaweza kukuchagulia kanisa la kwenda kusali. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kusoma hapo chini kidogo, lakini naomba nikunaretie. Israeli hawakukaa sehemu Mungu aliyowaambia. Nchi yao ni Kanani, na njiani walitakiwa kuto kusimama. Fuatilia Biblia. Biblia inasema nguo zao hazikuchanika wala viatu. Walikuwa waishiwi na vitu mwilini. Kama ulikuwa umeondoka umevaa hivi, ni hivyo hivyo. Maana yake vitu vyao vilikuwa vichakai. Maana yake kuna aina hata ya uchovu Mungu aliiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa walikuwa hawachakai, vitu haviwaishii, wakawa pia kuna sehemu hawatakiwi kukaa, lakini wakakaa Shitimu. Walipokaa Shitimu, kuna spiriti katika ile eneo ikawa inawavuta wanawake wa Moabu, na ikiwavuta wanawake wa Moabu inawavuta na wanaume wa wapi? Wa Israeli. Wakawa wanafanya kitu ambacho hawajakusudia kwa sababu ya eneo. Walipokaa Shitimu wakajikuta wanafanya vitu na wanawake wa Moabu na Waamori. Sasa Waamori ni watu ambao hawafanyi chochote kama ilize ipo kiunoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu unahama, unaenda kukaa, inakuchagulia boyfriend na huyo boyfriend anakuchagulia future. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanisa unaenda kusali. Basi tuishie hapo. Amina. Tuishie hapo. Lakini pia kanisa ni eneo. Bwana Yesu asifiwe. Mkoa ni eneo. Kuna mkoa unahamia, ni eneo linachagua, linakuwa kama Shitimu, linakuchagulia utazini na nani. Sio kwa sababu ulipenda. Adui akishindwa kukupata anavyotaka kukupata, anakufarakanisha na Mungu wako na agano. Bwana Yesu asifiwe. Suleiman alikuwa na agano kubwa sana la Mungu, yamkini angekuwa mtu mkuu kuliko mtu yeyote, lakini ili kumpata ilibidi kwenye eneo lake kuwekewe roho ya uzinzi. Hawezi kukaa na mwanamke mmoja, walihitajika wanawake 1000 kumridhisha, sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uzinzi na kuna extraordinary uzinzi. Alikuwa ni mtu wa namna gani ambaye inabidi awe na wanawake wote 1000? Bwana Yesu asifiwe. Na hawa watemu kama masuria na hawa watemu kama wake. Mke angeweza kuwa moja masuria wakawa wengine wote, lakini akawa na masuria wengi na wake wengi ili kunajisi agano. Sasa atakapomalizia kusoma utakuja kugundua Shitimu ilisababisha Mungu kufarakana na Israeli. Eneo.
Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka sijui? Naeleweka watu wa Mungu? Ndio maana nasema ukawaambia rafiki zako wakasikize somo baadaye, ambao wanaomba wanasema Bwana nijaze nguvu, nijaze uwepo, macho yangu. Ukifika nyumbani, nyumba giza, macho nuru. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ikiwa nuru na macho yakiwa nuru, unaona rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba umalizie hayo maandiko mpaka mstari wa 3.
Hesabu sura 25 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nitasoma kwa jina la Yesu. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walipotoka kuzini, wakawasindikiza wale wanawake ibadani. Walipowasindikiza ibadani, wakashiriki kwenye sadaka. Waliposhiriki kwenye sadaka, waliporudi mbele ya Mungu wao, wakaja kunotice mbele yetu inakaaga nguzo ya moto usiku, alafu mchana kuna wingu linatufunika, mbona kama hatulioni? Kumbe Mungu amefarakana nao. Bwana Yesu asifiwe. Eneo linaweza kusababisha ukadeti na mtu, ukaingia kwenye mahusiano, na ukishaingia kwenye mahusiano unashangaa ghafla sauti ya Mungu wala lile agano lako halipo kama zamani. Niwaambie watakatifu, Mungu haumbagi vipawa vidogo. Wengi unaowakuta leo wameanguka hawakuwa na vipawa vidogo, wote walikuwa na vipawa vikubwa kama ambavyo unaviita we vikubwa, lakini kwa sababu kuna namna shetani alifarakanisha mahusiano yao na Mungu, wameishia kuwa na vitu vidogo vidumavu. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la Shitimu limesababisha mahusiano na mahusiano yamesababisha hatima. Bwana Yesu apewe sifa. Hao wana wa Israeli ukiwafuatilia, walipokuwa wakijinajisi hivyo njiani, watoto wao ndio waliingia Kanani, wao hawakuingia, maana wakubwa walizini na Moabu. Fuatilia kabila la Moabu lilitoka wapi? Ni mtu baba alizini na watoto wake wa kuwazaa. Bwana Yesu asifiwe. Lutu aliyepona Sodoma na Gomora, alipopona mke wake aligeuka nguzo ya moto, si ndio? Kwa hiyo Lutu alibaki na watoto wawili mabikira na hakuna wanaume wa kulala nao. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuwa na mwanaume wa kuwazalisha. Kwa hiyo wakamlewesha baba yao, wakamzaa Moabu, wakalala na baba yao, wakamzaa Moabu na mtoto anaitwa Amoni. Bwana Yesu asifiwe. Wakamzaa Moabu na Amoni. Moabu wakawa ni watu wenye miili mikubwa, wenye nguvu, ambao ni hodari wa vita. Amoni wakawa ni watu ambao pia ni hodari, lakini wamekataliwa, hawana kibali kwa Mungu, hawaruhusiwi kukaa mbele za Mungu kwa sababu ya nature waliotokea. Kwa hiyo Israeli anarudi tena kwa huyo huyo mtoto ambaye amekataliwa, ambaye kizazi chake ni hakieleweki, ambaye ni Moabu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Akazini na wasichana wa Moabu, akanajisi agano. Ukipitia somo la namna hiyo, anza kuangalia watu uliokosea nao nyuma na vitu gani wamekuachia. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kuna watu hawawezi kumove on kwenye maisha, kwa sababu uliowahi kuwa nao sio tu watu wa kawaida, ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ukiwa nao kwenye mahusiano ni watu, na kuna watu ukiwa nao kwenye mahusiano ni madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kama uko kwenye mahusiano na madhabahu na we unajua ni mtu, kutoka hapo inahitaji nguvu ya kimadhabahu pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ambao mnapenda magari, mnapenda vitu fulani fulani, mnaendeshaji jua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unaingia naye kwenye mahusiano, kuna encounter ukiwa naye unajua kabisa hapa kuna kitu sikijui kwa jina, lakini kimetokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna muda anakwambia fulani, nikiwa na wewe ndio unafanikiwa, bado kichwa yako haingamui. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia fulani, ukiniacha hutapata mtu kama mimi, bado kichwa yako haingamui. Mtu wa kawaida anapata wapi confidence hiyo? Hawa wanaoshinda kwenye vibanda vya kubeti wanawezaje kuongea maneno ya kiroho? Lakini neno lake ni la kiroho na yeye ni mtu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. If you are evil, if you are godly, you are spiritual, but in different spiritual realms. Napenda sana kufundisha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, ukiwa kwa shetani, ukiwa kwa Mungu uko rohoni, lakini inajali sasa shida ni uko upande upi wa roho. Kuna watu katikati yetu mmeshaambiwa maneno sana mengi ya rohoni, lakini hamkuyang'amua. Bwana Yesu asifiwe. Ingia rohoni ukajitoe kimadhabahu. Anza kuomba maombi ya kimadhabahu. Kuna level ukifika kiroho au operate na nguvu za baba yako wa kiroho, unaanza kuoperate na manto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu, kuna joho unavishwa binafsi. Mungu anakwambia babako wa kiroho hapa hakuvushi, hapa utavuka na mimi. Kaa na mimi sasa hizi, kaa nikuelezee mwanangu, umeshawahi kuwa na madhabahu watano. Unasema Mungu wangu, madhabahu wote hao? Anakwambia ndio mwanangu. Unakumbuka yule ambaye alikuja na Discovery imeandikwa jina lake? Unaambia yeye. Anakwambia alikuwa anachimba madini kupitia wewe. Kwa hiyo kaa na mimi sasa. Ile ilikuwa ni madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Na alikuwa na eneo unapenda kulitembelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna dada alifatwa na mtu akawa naye kwenye mahusiano. Mungu akamwepusha kwa namna ambavyo aliona simu ya msichana mwingine inaitwa, amesave Thursday destruction. Huyu nitamwangamiza Alhamisi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu nitamwangamiza Alhamisi. Kwa hiyo ina maana kuna mwanamke namwangamiza kila siku ya wiki. Ndio huyo mwanamke akakimbia, na wakati wanabishana kuna vitu vilidondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Alipoviona akajua this is an altar. Nenda kawafundishe marafiki zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna marafiki unaungana nao eneo lako la kazi, sio watu, ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sijui kama naeleweka. Madhabahu sio hii hapa. Amina. Madhabahu sio hii, ni structure ya madhabahu. Amina. Madhabahu ni moyo wa mtumishi, moyo wa mtu. Amina. Na ndio maana kwenye madhabahu yangu nakwambia usijiunganishe na mimi, jiunganishe na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maombi unaomba, najiunganisha na mtumishi Yusto, atakachoomba kikawe kwangu. Nipo ofisini nimepiga usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Natoa ushuhuda wa kweli. Na kujaga hapa kuomba kweli kweli na washa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna muda kila ukijaribu kuwasha haviwaki. Nainua miguu, nipo kwenye agano Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Usijiunganishe na mimi, ujiunganishe na asiyelala. Bwana Yesu asifiwe. Usijiunganishe na mimi, jiunganishe na asiyelala. Ila pia ukipata comfort, jiunganishe na madhabahu hii. Karibu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana. God is good all the times. God is good all the times. And all the times. Naomba turudi Marko sura ya kwanza, sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5 usome wote, alafu tuelewe kitu ambacho Mungu anataka tukijue pale. Mstari wa kwanza nenda mpaka wa 5, tuone kuna sehemu imetaja milima. Nenda.
Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5, nitasoma kwa jina la Yesu. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshika. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikufunulie ili wakati tunaenda kuingia kwenye kuomba ukawa umeelewa ili somo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakuwa umepata nuru juu ya eneo. Alikuwa anazuiwa kwenda Dekapoli. Kwa hiyo ilibidi kuzimu imshikilie makaburini na kwenye milima ya kishetani. Amina. Kuna milima ambayo ina nguvu za giza na kuna milima ukipanda wanasema umefika to the heights of the spirit. Mungu anakusikia huko. Ndio maana tukifunga tunaita tuko mlimani, manake tuko Sayuni. Umenielewa leo mtumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tunafunga tunasema usiku na usinipe chakula, niko mlimani. Niko wapi? Niko Sayuni na Yesu. Nipo kwenye mlima wa neema. Ninachokifanya hapa sio sheria, siko Sinai, niko Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 20 wa sura hiyo hiyo ndio unatufunulia kwa nini alikuwa anakaa milimani na kwenye makaburi. Mstari wa 20, nenda.
Marko sura ya 5 mstari wa 20. Soma kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli Ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea? Watu wote wakastaajabu.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipomfungua, mapepo yaliyomtoka yalikuwa yanatosha kuua nguruwe 2000. Amina. Of which yakafanya hivyo. Maana yake alitokwa na mapepo yaliyotosha kuua nguruwe 2000, maana yake mapepo yalikuwa mangapi? Zaidi ya 2000. Kwa Biblia inasema nguruwe zaidi ya 2000 wakaingiwa na nguvu za giza zilizomtoka, alafu wakashuka gengeni. Anaposema gengeni, nguruwe walienda straight majini wakafa wote. Amina. Wakabaki nguruwe, mapepo wale wakabaki kwenye lile eneo, lakini kwenye maji. Kwa hiyo yule kijana sasa akawa huru, hana zile nguvu za giza, akaenda sehemu inaitwa Decapol. Amina. Amri 10 za Mungu zinaitwa Decalogue. Neno deka linamaanisha vitu 10. Waliosoma dini si mnajua amri zinaitwa Decalogue. Kwa hiyo Decapol maana yake 10 cities. Alienda miji 10 akiwa anahubiri. Kwa hiyo alikuwa anafuatiliwa na spiriti ili asiende Dekapoli. Kuna Dekapoli ya maisha yako, ili usifike, shetani anahakikisha uko makaburini ama uko milimani. Anza kuombea Dekapoli ya maisha yako kwa jina la Yesu. Anza kuombea Dekapoli ya karia yako kwa jina la Yesu. Anza kuombea Dekapoli kwa kumaanisha kabisa. Ukiwa kwenye maombi, mwambie Mungu, ukiwa unanijaza nguvu, ninaomba mazingira yanayonihusu sana sana, ile nyumba ninayokaa, pale ninapospendi masaa mengi, ile ofisi ambayo natumia masaa mengi. Wengi wanaishi ofisini alafu wanatembelea nyumbani. Kwa hiyo mwambie Mungu, ofisi ninapoishi ambapo natumia masaa mengi, ninaomba ofisi yangu ikawe damu ya Yesu, ikawe nguvu za Mungu, ofisi yangu ikawe kile chumba cha juu ambacho ulishuka na nguvu zako, ili ninapokaa upako wako usiondoke. Kwa nini shetani yuko concerned? Ukiwa unajenga nyumba anakuja anaachia kitu pale, maana anajua ameshughulika na misingi. Utafurukuta, lakini nikitaka kuleta ndoto mbaya nitapita kwenye msingi niliyopitisha kitu changu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakumbuka wakati tunajenga hapa tulikuta chungu kina ugali? Nakumbuka yule dada, nakumbuka na yule mama. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuta chungu hatukukiweka. Bwana Yesu asifiwe, hatukukiweka. Tulikuta tukaja kuta hapa ugali una moshi uko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi na mzee tulipokuwa tukipita hapa, tulikuwa tunapita tunaomba. Tunapita tunaomba kwenye ofisi ile, wakati bado haijawa hata haijasakafiwa, tulikuwa tunakaa tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeweka hapa hajajitokeza hata siku moja, wala hakuna siku atakayokuja kutukunjia ngumi. Tukikutana njiani atacheka. Lakini alichokifanya alikuwa anaweka agano ambalo ni kiti kilichomuua Antipa. Kwa hiyo huduma itachipuka, lakini mtakatika ghafla kama msiposhughulika na misingi. Kwa hiyo Mungu ananiambia usiku zima taa, kaa hapa mwenyewe madhabahuni, shughulika na misingi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. I come here, I pray for the foundations. Naombea misingi ili kama kuna kiti cha Antipa, kiti cha shetani kisije kikamuua shahidi mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Unavyojifunza kwenye madhabahu ukavifanye kwenye ofisi yako. This is how we rise. Simama, tunaenda kuomba. Aya, moto, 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 moto ushuke, moto ulioita ushuke. Kila aliyoita moto kwa kumaanisha, kila aliyoita moto kwa kumaanisha, uanze kupita juu yako, uanze kupita. Purification power, purification, purify, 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 purification. Moto, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite, moto anze kupita, moto, moto upite, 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 moto, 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 moto upite, moto upite, moto upite. Yesu, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto mara saba. Haya, moto, moto, moto zidi, moto zidi, moto zidi. Hizi pesa, mapepo yaliyotamkwa kwenye biashara, kwenye biashara, nguvu za giza zilizotumwa kinyume na biashara, nguvu za giza zilizotumwa kinyume na biashara. Watu wakasema anauza, anatoa sana, asije akatuzidi. Natuma moto eneo la biashara. Fire! Kuna mtu ametumiwa giza nene kwenye eneo la biashara. Natuma moto kwenye eneo la biashara, eneo la biashara kama umeme. Yule mtu ambaye anakufunga kiuhalali kwa sababu ana nguvu ya kimisingi, ninasimama kama kuhani wa Mungu kuondoa ile nguvu kwenye misingi, kwenye misingi, kwenye misingi, misingi inayoua, misingi inayokula hela, misingi inayolemaza huduma.
Ya kwao hakuna watu wanafanya kazi ya Mungu, na kuna mtu anainuka anasema nitamtumikia Mungu. Kwa hiyo madhabahu ya kwao inasema kwa kadiri ambavyo sisi ndio misingi ya kwao, hawezi kuinuka. Mimi natamka watainuka. Ushuke. Kuna ukoo hujawahi kuwa na mwimbaji, na mmoja anainuka anasema nitamwimbia Mungu kwa nguvu zangu zote. Nasikia spiriti za ukoo zinasema mfrustrate, mkoseshe hela, mkoseshe hela, atakata tamaa, mkoseshe hela. Mimi natuma moto kwenye misingi. Haya, roho za kimakonde waka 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 waka, kolea kolea kolea. Roho za kabila, roho za ukabila, roho zinazokukatisha tamaa kupitia kipato. Fire! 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 Moto kwenye msingi wa Mungu. Kuna mtu kwenye biashara wameweka giza, biashara iliyowekewa giza. Kolea moto, kolea moto, kolea moto, kolea moto, kolea moto, kolea moto sasa, kolea moto sasa, kolea moto sasa, kolea moto. Waliyekamata hiyo spirit ya mtu huyo, fire! Fire! Kiti. Kuna mlango, mlango, narudia tena mlango. Naona mlango, mlango wa chooni. Wanasema akiingia, akimshika, anaajirika, anaoleka katika damu ya Yesu. Haya, kolea, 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 kolea,